Lakini nimekuja kuelewa. Mimi hata mavazi hata mimi nilikuwa siyaelewi elewi kabisa. Hata mimi nilikuwa sielewi. Nilikuwa sielewi kabisa. Na namshukuru Mungu hata kule kazini kuna mwalimu mwenzangu na yeye, kwa sababu tunafundisha, kuna shule ya ufundi wanafunzi wanajifunza kushona, ambao wale wanaanza wajui chochote, kwa wanajifunza kushona magauni nini, mavazi haya ya kawaida. Kwa basi na yeye alikuwa anavaa vimini sana na namna nyingi sana za nguo za fasheni, yani fasheni nyingi nyingi. Ehe. Sasa wakati nimeendelea tukamwambia, unajua hatujui kilichobeba ndani ya hizo nguo, tunajua ni fasheni, lakini kumbe natenda kazi ya shetani pasipo kujua. Kwa sababu kama mimi nimevaa kimini kimebana matako, maziwa yako nje, tayari hata kama yule naye tamani, ni baada ya mimi kuwepo vile ndio yeye akatamani. Mimi ningewepo vizuri, yeye asingetamani. Kwa hiyo inakuwa ni njia, mimi najua nimependeza. Kweli unasema sio dhambi, sawa, ni sio dhambi, lakini inaweza inasababisha mwingine awaze visivyo.
Amen.
Kwa basi kama ameendelea kuelewa saizi kweli vile vilikuwa alivifumua vyote, anavaa tu magauni ya heshima. Kama sasa wewe bado malizia tu njoo kwetu. Akasema haina shida, lakini kwa hatua hiyo, kwa sababu amenielewa, sio mbaya sana sana. Kwa hiyo naomba kuna pointi kama mbili tu hapa nitamalizia hapo, sina muda mrefu sana. Na pointi ambayo anasema maamuzi ya kufanya ibada. Maamuzi ya kufanya ibada yapo katika utayari wangu.
Amen.
Kwa ule utayari wangu mimi ni kweli utayari wa kufanya ibada, yani maamuzi ya kufanya ibada yapo ndani ya mimi, ya utayari wangu mimi. Wote tunafanya kazi ya aina yoyote. Mimi nimejua kweli kazi ya aina yoyote. Mimi nashona, nikipanga hii nguo leo itaisha, nikiamua yani ule utayari wa ndani ile nguo inaisha.
Kabisa.
Ila nikisema hii nguo haiishi, na haitaisha kwa tena itanisumbua hiyo, nitafumua mara saba saba.
Aishi.
Kumbe sikuwa na utayari wa ndani kabisa, nilikuwa sina utayari wa ndani. Kwa ule utayari unanipa wepesi, afu na kutokuwa tayari kunanipa mimi ugumu. Kunanipa ugumu. Kwa lakini kitu kingine ni kwa kujizoesha. Ni kwa kujizoesha. Kwa hiyo tayari kujizoesha, hata mimi mwenyewe nilipanga ni siku 3 nilale kanisani, lakini tayari nimeishia kwenye 2, siku wiki nyingine zinaweza zikafika 3, lakini ile namna ya kujizoesha, baba amesema baadaye inakuwa nini? Inakuja kuwa tabia. Ni kweli baba amesema hapa, mimi kweli watoto hata mimi siwasimamii. Kwa hiyo taenda kuanza. Yaani nasemaga tu kucha mbona ukusugue vizuri, kasugue vizuri basi. Lakini kumbe ni kosa langu sana, nimekosea. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tunakuja hapa kupata vyote. Nakuja ibadani kupata vyote. Kwa hiyo nashukuru sana. Na mengine na mengine itaendelea tendeka. Kwa wazo lolote linalokuja baada ya ibada, nimejifunza kwa sababu nilipata wazo la kutembea na tepu ya kupimia nguo mtaani, nilipata wazo kanisani. Kwa namna ile nikaanza kuibeba, kusema sasa nabeba na nitakuwa nasema yoyote akisema anikuti nyumbani, namwambia mimi nitakufuata hapa hapa, kwa sababu muda mimi wa kuwa nyumbani mchache sana. Kwa hiyo najua mimi muda wa kazi. Kwa hiyo nikaanza kulitendea kazi lile, baadaye likanipa matokeo. Kwa hiyo wazo lolote ninalolipata ibadani ili likatendeke, nianze kulifanyaje? Kulijaribu. Kwa hiyo ninapoanza, kwa hiyo nisipojaribu au nisipofanyia mazoezi, lile jambo naweza kusema nitakuja kulifanya, nitakuja kulifanya, nitakuja kulifanya, lakini kumbe ninapojaribu ndio ninavyoona utendaji wenyewe. Basi naomba tufungue Timotheo kwanza sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 na ule mstari wa kwanza na kuendelea anasema,
Wa sita, anzia wa 6.
mstari wa 6 na kuendelea anasema, wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata, bali hadithi za kizee na zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na yale na ya ule utakao kuwapo baadaye.
Na ndio. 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 Na Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.
9. Ndiyo. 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 Amen, amen, amen. Mwokozi kwa watu wote, lakini hasa kwa mimi niliyeamini, nitakapoendelea kujizoesha yale ninayoyasikia ibadani, ninayoelekezwa. Ni kweli jambo la kwenda kutenda ni lingine tena, ni shetani hapo ndo anapiga biti kweli kwenye kwenda kutenda. Yaani hapa naweza nikaitikia ameni nyingi zote 10, 15, 20, lakini kwenda kutenda hata moja tu nitatenda, nitafanya kweli, nilijifunza nitafanya, lakini kumbe nijaribu. Kwa hiyo niwe na namna tu, ngoja nijaribu kufanya. Kwa hiyo kwenye kujaribu kule ndiko kunakokuja kuwezekanika, kunakokuja kuwezekanika. Kwa hiyo nikisema nitafanya, nitafanya, basi tabakia nitafanya, nabaki vile vile. Naomba tusome na Mithali 15 mstari wa 33 malizie.
Sura ya 15, Mithali sura ya 15 na ule mstari wa 3 anasema,
Ndio. 33. 33.
mstari wa 33 anasema, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Sema kumcha Bwana ni maonyo yenye hekima. Kwa kumbe kumcha Bwana kuna maonyo. Kwa hiyo mimi ili ionekane na mcha Bwana kuna maonyo ambayo napewa. Hiki nisifanye, hiki nisifanye. Sasa kama hiki nisifanye, inabidi nifanye nini? Kile nikakijaribu kukifanya ambacho sasa mimi inabidi nikifanye. Kwa hiyo kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, lakini kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Kwa kabla sasa hata ya yale matokeo kuja, mimi kwanza lazima nikubali kufanyaje? Tunaambiwa unyenyekevu sio kuonyesha ile hali ya upole, kwa sababu kwenye ule ukimya ule umebeba mambo mengi sana. Umebeba mambo mengi sana ule ukimya. Mimi kuna mtoto wa dadangu alikuwa akiagizwa kwa mama ndo bibi yake, nimeagizwa hiki na hiki, amemaliza kimya, aongee labda ukishamuuliza na jibu, aongei chochote. Lakini alipomaliza tu darasa 7 tukashangaa na ujauzito. Yaani tulishangaa kweli, maana kumbe ukimya ni upumbavu. Kumbe ukimya ni upumbavu. Kwa hiyo unyenyekevu sio huo, unyenyekevu ni kutii au ile kwenda kujaribu. Sasa ngoja nikajaribu kufanya nilichoambiwa ibadani. Kwa tayari ninapojaribu kufanya ndio sasa amesema na kabla ya heshima, yani kabla sasa yale ambayo mimi nilitaka yatokee, nianze na haya kwanza mimi kujaribu kutenda na kutii, ndio unakuwa unyenyekevu. Basi tunamshukuru Mungu sana. Maombi machache naenda kumalizia. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya namna nilivyosaidika, na najua nitasaidika sana. Nasaidika sana. Nitasaidika sana kwa sababu kama nimeanza vile kidogo, kwa sababu anasema sitakuwa jitu au sitafanya mambo kwa target nisipoanza kujaribu madogo madogo. Kwa mimi namshukuru Mungu sana, nitaendelea hapa niliyojifunza, nitaendelea kufanya hata hiyo ya watoto tu, nikaanze kusimamia. Kwa tayari nikianza kusimamia tayari mimi mwenyewe nitajisimamia, nitaendelea vizuri. Ukurasa wa 123 sura ya 19 aya ya 2 ambayo imesema maana ya kweli ya kumtafuta Mungu.
Kitabu cha Bila Maombi Mengi toleo la pili kinachosema kwamba maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi yanayoomba sana au kufunga sana.
Na
Ukurasa wa 123 uliotoka katika sura ya 19 iliyo katika ukurasa wa 121
ndio.
wenye kichwa kinachozungumzia hitimisho, aya ya 3 ukurasa wa 123 anasema, maana ya kweli ya kumtafuta Mungu sio kuomba sana kisha kulala au kukaa, Na kuanza kutafakari, bali ni kuomba sana, tena muda usioingiliana na majukumu ya uzalishaji, jioni au usiku kwa wanaofanya kazi mchana, na asubuhi au mchana kwa wanaofanya kazi usiku.
Na ndio. Ndio. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kumtafuta Mungu au kumjua Mungu si kukaa kanisani na kuomba au kujifunza tu, bali baada ya kuomba na kujifunza ni kwenda kuyajaribu uliojifunza katika maisha ya kawaida.
Ndiyo. Ndiyo.
Utamu wa Mungu kabisa kabisa haupatikani kwa sababu mtu kaomba au kafanya ibada, bali kwa sababu kashinda mahali.
Ndiyo. Ndiyo.
Utamu wa Mungu ukionekana wakati wa ibada au wa maombi, basi ujue mtu huyo anamtukuza Mungu kwa sababu kuna mahali amemwezesha kushinda baada ya kufanya kitu, au kuna ufumbuzi wa jambo fulani ameupata kupitia ibada au maombi hayo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen. Sema maana ya kumtafuta Mungu sio kuomba tu,